Kuchipuka tena kwa visa vya uvamizi wa mashamba vinawatia hofu wawekezaji katika kaunti ya Kilifi. Sasa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri likidai visa hivyo vinachochewa na wanasiasa maarufu katika eneo hilo.
This land does not belong to one tribe, it belongs to Kenyans. Okay? And these are the documents. Okay? Sasa wao wana claim hii shamba ni yao. Shamba ni yao kwa sababu wanasema wakienda kufanya search, ushafahamu, haipatikani kwa sababu wanasema hizi ni title deeds za zamani, some of them zinamumunyika.
Mwenyekiti wa shirika hilo Khelef Khalifa aliendelea kudai kwamba baadhi ya viongozi wa kisiasa wanashirikiana na wafanyabiashara mabwenyenye wa asili ya Arabia kuwalaghai watu mashamba yao.
Polisi lazima waajibike. Lazima waajibike, walinde haki na mali na maisha ya watu. Lakini hivi inavyokwenda kuna msukumo wa wanasiasa, lakini tuambia polisi, no one is above the law.
Khalifa aliongea hayo baada ya kutembelea familia moja katika eneo la Kanyangwa huko Malindi, ikidaiwa mtu na mwanawe wamevamia shamba moja na kujigawia bila idhini ya wenyewe. Shamba hilo lilisajiliwa kwa jina la Hamid bin Salim Khalfan ambaye alilisajili tena kwa warithi wengine watatu ambao sasa ni marehemu. Baadaye shamba hilo lilirithiwa na watu wengine huku msururu huo ukiifanya kuwa vigumu kutambua mmiliki halisi.
Hii shamba kuanzia tangu mwaka 2008 mpaka saa hii. Bawaziri amekuja nyuma, ikiwa mimi nashughulika hapa, akaletwa na Kasim ili aje aone mahali kwa kujenga mabanda ya kuku kama familia. Tumefikia mahali tumegawanya 2017. Tulipokuwa ndo tumefikia mahali kwa kuwa tunataka vibali, ili manake huwezi pewa gari bila logbook. Na ukipewa shamba lazima uwe na agreement ya shamba ya kuwa umepewa. Tulipoona ule uwiano hakuna tena, tukaamua tuchukue shamba yetu, sababu sisi ndo wamiliki halali. Tumeishi miaka, babu yangu ameishi kabla uhuru haujapatikana, mpaka amezaa watoto wake hapa. Amekufia juzi. Tunataka tubadilishe, angalau kila mmoja aangalie na mazingira yake. Lakini ndugu zetu hawakukubali hayo.
Mmoja wa wamiliki wa sasa, Amir Hamed, alisema wavamizi hao Said Abdullah na Abdullah Karisa Tsuma wamejigawia shamba hilo la ekari 35.5 na kuuza baadhi ya sehemu zake kwa wawekezaji wa kibinafsi.
Walishirikiana kuingia kwenye hii shamba, na hatua ya kwanza walioanza, walianza kukata miti. Walikata miti miembe minne, na sisi tukachukua hatua kuenda polisi, tukaandika report na tukaleta ofisa wa agriculture, na ofisa wa agriculture pia naye akafanya ripoti yake, na tukapatiwa askari wa kuja kuwashika.
Faith Ndeto, Undugu TV.